Mmemkubali? Mtamchagua? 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 Na waombeni sana, nyinyi hamuhitaji mtu mwingine awaambieni. Mmemwona kwenye televisheni akiongea bungeni kwa niaba ya wanaTarime Vijijini, na mara zingine mara mbili tumemshuhudia akilia kwa ajili ya matatizo ya wanaTarime. Uongo kweli? Ndio. Anaongea kwa uchungu matatizo ya watu wake. Uongo kweli? Kabisa. Huyu ni mtu ambaye anawapenda kwa dhati. Anapoongea bungeni kwa uchungu, haongelei watoto wake, anaongelea Wananyamongo na wanaTarime Vijijini. Uongo kweli? Namna pekee ya kumpa heshima ni kumchagua kwa kura nyingi sana. Kura zake ziwe za kishindo kuliko zingine zozote. Mnanielewa? Amewafanyia kazi kubwa sana. Amekuwa msaidizi wa Rais Samia mwadilifu, mchapakazi. Tumeelewana? Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaombeni sana, naomba mumpe kura nyingi za kishindo. Lakini pia mgombea wa udiwani, njoo rafiki yangu. Kwanza wewe unakuwa mgombea wa udiwani peke yako na kuinua mkono. Ale raha huyu. Ameinuliwa na wote, hajawahi kuinuliwa mgombea wa udiwani namna hii. Halafu njoo katikati Waitara, halafu yeye na wewe mgeni rasmi. Haya, diwani muinue mbunge wako. Mmewaona wote? Watapata kura zote? Watapata kura zote? Haya, nawashukuruni sana. Nimemwita diwani kwa sababu nimeambiwa ambavyo anahangaika na Wananyamongo. Na mimi nikiambiwa mtu ana mapenzi ya kweli na watu wake, kwa kweli najikuta nimempenda ghafla. Kwa hiyo diwani wenu nimempenda ghafla kwa sababu nimeambiwa anahangaika na maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo naombeni kura zisipungue. Sasa nampa Waitara dakika 5 na naenda kukaa.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba wote mliopo katika viwanja hivi na mmejaliwa kuwa na pumzi ya Mwenyezi Mungu, mpungie mikono yote miwili Balozi Daktari John Nchimbi. Punga mkono tuone watu wa Tarime Vijijini, aone tulivyokuja kumpa raha katika eneo la Nyamongo. Mheshimiwa Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi, mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi, uchaguzi wa mwaka huu ambao utafanyika tarehe 29 Oktoba 2025, wajumbe wa kamati kuu mliopo meza kuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, wajumbe wa halmashauri kuu mliopo meza kuu, viongozi mbalimbali, bila kuwasahau mama yetu mjumbe wa NEC ambaye amekuja kuungana nasi, mwenyekiti wa kina mama, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, wagombea udiwani wa Matongo na Kimambo. Mheshimiwa Bugumba, naomba upunge mkono. Mheshimiwa Nchimbi ajue tuna kata mbili, Kimambo na Matongo, ili wananchi wakuone. Lakini pia wagombea wenzangu wa ubunge katika mkoa wa Mara na wananchi wote mliopo hapa, wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wananchi, nimepewa dakika 5 niwasalimie. Ninajua mkutano huu ndio mgombea mwenza, lakini naomba mniruhusu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, lakini pia amefikisha mapambano haya salama salimini, na mwenyekiti wa wilaya ametamka. Mungu wa mbinguni awabariki sana wote ambao wamekuja kutunga mkono hapa. Mheshimiwa Nchimbi, nataka nikuhakikishie kwamba mimi nina furaha kubwa kwanza kupata nafasi ya uteuzi. Nilitumilia mambo mawili tu, Mungu na nyie viongozi wangu wa chama mliopo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini walionifanya leo nisimame hapa na mpitie vikao vyenu kulijadili ni wajumbe waliojaa katika uwanja huu. Naomba mjipigie makofi mengi sana. Na mimi nimewaahidi mara nyingi, mkiniomba samaki nitawapa samaki, Siwezi kuwapa nyoka. Nimewaahidi mara zote itakuwa sauti ya wasiokuwa sauti, na nimeahidi mara zote mimi ni mwenzenu na kamwe sitawacha. Mheshimiwa Nchimbi, naomba upokee pongezi na shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Moja, CCM oye! Mheshimiwa, na furaha sana, lakini naomba upeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais. Moja, kuniteua kupitia vikao vyenu kuwa mgombea. La pili, Tarime oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, makamu wa rais ambaye anasubiri kuapishwa, kwanza nikushukuru kukubali kupitia kwenye msiba ule. Umefanya jambo kubwa na safari yako ya mkoa wa Mara na wilaya Tarime ni ya baraka, na ushindi umepatikana kupitia kujali msiba wa ndugu yetu ambaye mimi ni mkulima wangu, ameoa Burege, mtoto wa Saro yangu, na ni miongoni mwa Wanyamongo wachache ambao ni wapiganaji kweli, wameacha alama kubwa sana. Wananchi hao wamefurahi, na jana usiku tulikuwa hapa, ndugu zako waliomba chonde chonde upite. Umefanya jambo kubwa. Kura za Mama Samia, kura za kwako, kura za kwangu, kura za madiwani wangu zitajaa Oktoba 29. Sasa umenisaidia kusema sehemu ya miradi ya Tarime vijijini. Nitapitia maeneo machache. La kwanza ni ombi, tena ombi kubwa hapa Nyamongo, pamoja na maneno yote ambayo umesikia wewe, hapa ni mara ya pili kuja. Ulipita hapo ukiwa katibu mkuu katika viwanja hivi hivi. Alishasema hapa naibu waziri mkuu, amekuja hapa waziri wa mambo ya ndani, amekuja hapa waziri wa madini, tumekuja na kamati ya siasa ya mkoa, tumekuja na kamati ya siasa ya wilaya, wamekuja viongozi mbalimbali, tumekuja baraza la madiwani. Watu wa Nyamongo kwa niaba yao wana mambo yao, nataka niyataje, na mambo hayo wakati wote yamegeuzwa kuwa ya Waitara. Hata kama nimelia kwa ajili yao bungeni, hata kama nimewasemea sana, wanadhani haya nitakayosema ni ya kwangu. Nataka unisaidie kwamba mambo haya ni ya serikali, na serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshaweka utaratibu. Tulilalamika uongozi wa mkoa, Mama Samia akasikia, amemleta Kanali Mtambi, mpigie makofi mengi sana, amefanya kazi. Naomba msimtoe mkoa wa Mara, bado tuna kazi naye, tunamhitaji sana. Ametuletea mkuu wa wilaya Meja Goete, naomba simame, pigeni makofi mengi sana. Amegeuka mwana Mara, mwana Tarime, na ametangaza kuwa Mnyamongo anasikiliza wananchi. Mmetuleteeni watumishi wa umma wanaotusikiliza. Nimekuwa sauti kubwa hapa Tarime vijijini. Swala la CSR liligeuka mwiba kwangu na limesurubu kwenye kura za maoni hapa Nyamongo. Wanafikiri ndio kwangu. Nimesema sana kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mama Samia inataka Watanzania wote wanufaike na rasilimali za taifa na sio eneo moja. Na kwa sababu hiyo, naomba madiwani wote msimame wa Tarime vijijini. Mheshimiwa Nchimbi, hawa madiwani wana kata zao, wana vijiji vyao, wana vitongoji. Mpaka leo Tarime vijijini kuna mahali watoto walikuwa wanakaa chini. Tumeweka mpango, tumetengeneza madawati, viti na meza, usambazaji unaendelea. Hao na wenyewe wanahitaji watu wa Tarime wapate hiyo neema. Hawa madiwani wana barabara ambazo mvua ikinyesha hazipitiki. Uwezo wa halmashauri hii, mapato ya ndani na fedha CSR.
Tukiacha umimi tukazungumza lugha moja, ipo siku Tarime vijijini watu hawatakwama kwa sababu ya tope. Tunaweza kuweka changarawe kila barabara, tukaweka makaravati, watu wakakaa kwenye viti, watu wakanywa maji safi na salama hapa Tarime. Hawa madiwani walizuia fedha ya CSR zaidi ya miezi 6, wanasema kama tunapitisha lazima tupate mgao. Mbunge ningefanyaje? Unaongoza koo 13, kata 26, vitongoji 500, tarafa 4, watu 404,918 kwenye jimbo hili. Huwezi kukaa kwenye kikao ukaangalia Wairege, ukaangalia Wanyamongo, ukaangalia Wanyabasi, utaangalia watu wako wote uliowekea mikono. Hilo nalo limekuwa mwiba hapa. Hata ukiongea asubuhi mpaka jioni, ajenda ni CSR na mgao wa fedha. Biteko amesimama hapa akazungumza. Jambo la pili, Mheshimiwa Karimu, jambo la pili ni fidia kwenye ardhi. Wanajua chini ya ardhi kuna dhahabu, lakini hapa ekari moja inalipa milioni 5 mpaka milioni 7. Sheria hiyo sio ya wizara, ni nchi nzima. Wanataka wao walipwe ekari moja milioni 10 ili wafanane na dhahabu iliyopo hapa. Uongo kweli? Hilo Mheshimiwa Nchimbi ulipokea. La pili na tatu, wanataka barabara zote za mitaa hapa ziwekwe lami au changarawe. Naomba pita, umeona. Na hili nataka nikuombe Mheshimiwa Makamu wa Rais ambao unasubiri kuapishwa. Ni kweli kama kuna rasilimali ya dhahabu hapa na wananchi hawa wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi, tutakapoleta maombi yetu utuunge mkono na serikali tuunge mkono, tupange mpango wa miaka 5 wa kubadilisha barabara za mitaa ya Nyamongo ziweke lami, tuondoe vumbi hapa Nyamongo. Tuna mpango, na mimi nilikuwa kama mbunge kwamba ni kweli kulikuwa na malalamiko ya maji machafu Nyamongo. Tukaongea na mgodi, tukaongea na madiwani. Hao madiwani walikubali kusitisha baadhi ya mgao kwenye kata zao. Tumeleta fedha hapa bilioni 2.5, tunasafisha mabomba ya kutoka chanzo cha mgodi ambao mgodi umeruhusu, tunapeleka kiwanja. Mpango uliopo vijiji 11 vipate maji safi na salama ya kunywa, na tumeshapitisha mkandarasi uko site. Kwa madiwani wangu sina deni nao, na deni la uelewa. Ndugu Mheshimiwa mgombea mwenza, ukienda Sirari ambacho nitasema kwa niaba ya watu wa Tarime vijijini, utusaidie na serikali tusaidie kutengeneza mahusiano, vijana wa Sirari, vijana wa boda wafanye biashara, uchumi ukue, tufanane Tanzania na upande wa Kenya. Ukienda Nyanungu kwenye hifadhi ya Serengeti, ina taarifa hapa tulipo tuna msiba wa mwenyekiti wa kitongoji kata ya Nyanungu, Mheshimiwa Makamu, ameuawa kwa kupigwa mishale usiku wa kuamkia leo. Mwenyekiti wa kitongoji wa Chama cha Mapinduzi anasema anajua mgogoro uliopo wa mpaka wa Kenya na Tanzania. Wananchi pale hawalimi, wamerudishwa nyuma, wakisogea ndio mishale, na wenzetu wanamiliki silaha haramu nyingi sana. Kwa pokee kwamba kuna mtu ameuawa. Tukitoka hapa tunaenda kwenye msiba, tunaomba tusaidie. Serikali imeweka usalama pale, lakini tuongee na watu wa Kenya, tulete mahusiano ili watu waishi kwa amani, tujenge historia ile ambayo baba wa taifa alileta wakati wa uhuru wa Kenya na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tuendelee kuenzi mema yao. Hapa Nyamwaga umetaja barabara, wana Nyamwaga ndio makao makuu ya halmashauri, ziliahidiwa kilomita 2 za lami. Ipo ahadi ya serikali, na mimi na hakika chini ya Mama Samia yote yatawezekana. Tubadilishe Nyamwaga vilami vilami hata kilomita 1-2 kila mwaka, ili ukiingia ujue ndio makao makuu ya halmashauri. Mheshimiwa Makamu, wananchi hawa wa Tarime vijijini wanakipa heshima Chama cha Mapinduzi, na mimi nikuhakikishie sisi baada ya nyie kuniteua kuwa mgombea, uchaguzi umeisha hujaisha? Tunasubiri tarehe, tusubiri tarehe.
Mwisho kabisa, wakati makamu anakuja, katika mtu aliyefurahi kuomba kura na Daktari Balozi Emmanuel Nchimbi na Mheshimiwa Rais Mama Samia ni mimi. Huyu katibu mkuu ndio alikuwa mwenyekiti wa vijana wa taifa, akaniteua katibu wa vijana wa wilaya ya Kinondoni, akaniteua katibu wa vijana wa mkoa. Nina faraja na nataka niwaombe, Chama cha Mapinduzi kimechagua rais sahihi Mama Samia, kimechagua mgombea mwenza sahihi Balozi Nchimbi. Hili ni zao la umoja wa vijana, na umoja wa vijana msilale mpaka tarehe 29 Mama Samia ashinde, Nchimbi ashinde, Waitara ashinde, madiwani wote washinde. Mpo tayari? Mpo tayari? Kama upo tayari kutuchagua, mikono juu. Kama upo tayari kutuchagua, mikono juu. Mheshimiwa Nchimbi, nitagonga misumari inchi 6 hapo Tarime, nitagonga Tarime mjini, nitagonga Serengeti, nitagonga Bunda, nitaenda Musoma, nitaenda Ukonga. Ninatoa niseme nao kwa lugha ambao wanaelewa. Baada ya maneno hayo, kwa heshima na taadhima kubwa, namshukuru Mungu kupata fursa, watu wangu wa Tarime vijijini, mimi ndugu yenu, mimi kijana wenu, mimi mdogo wenu, na wengine ni wanangu. Naomba tupigie kura za kishindo tupate heshima ya Chama cha Mapinduzi. Mema yote mlioona ni Mama Samia ameniteua mara tatu, naibu waziri ujenzi na uchukuzi, naibu waziri muungano na mazingira kama makamu wa rais, na mwisho nilikuwa wapi? TAMISEMI. Sasa waonyesheni kwamba jamii yangu, koo zote, kata zote, tuko pamoja, na atakapeleka matokeo nipeleke Mama Samia na Mheshimiwa Nchimbi. Kaka, mwalimu wangu wa siasa, nakushukuru sana. Karibu Nyamongo, karibu Tarime Vijijini.